Sasa tunachotaka kukizungumza hapa hivi leo ni kwamba wako baadhi ya watu ambao walikuwa wema mno kwa wazazi wao, wakiwatendea wema sana, lakini walipokuja kuoa wakawa wana majiko majumbani mwao. Maadui wa kwanza walikuwa mama zao, maadui wa kwanza walikuwa ni baba zao. Kabla hajaoa yeye alikuwa barabara, yuwawasikiza wazazi wake, kila kitu yuwatendea, wazazi wana furaha na mtoto wao. Alipokuja kuoa, ni kana kwamba yule mke alikuja akamwambia, hawa wazazi hawanifiki mimi, mimi ndio nambari moja, mimi ndio ambaye nikikwambia wape wape, nikikwambia usiwape hakuna. Mimi ndio ambaye utanitanguliza mbele yao, hakuna kutanguliza. Ikawa mtoto yule yule ambaye alikuwa mwema kwa wazazi, kwa sababu ya mkewe amegeuka, amekuwa ndio kijana mbaya kabisa tangu aoe. Jambo kama hili ni katika mambo ambayo kwamba twayaona na tutaendelea kuyaona ikiwa hatutoyakemea. Ni kana kwamba yule mke imma kule alikotoka hakufundishwa kwamba huko unakokwenda huyo mume ana baba na mama, basi ujue wewe ni mkewe, lakini baba na mama ndio sauti zao ziko juu kwake. Hivyo popote kukitokea tatizo, muache kwanza awaweke mbele kina nani hao wazazi wawili, kwa sababu yeye kuna kitu yatafuta kwao, kuna kitu yeye yakitaka kwa wale wazazi. Wewe mweke mbele yeye, kwa sababu wewe kuna kitu akitaka kwake. Ni kana kwamba hakupewa mafunzo ya namna hiyo, badala yake aliambiwa hakikisha ukifika huko wazazi na watoto hawasalimiani tena. Hakikisha ukifika huko baba adui mkubwa ni mtoto wake na mtoto adui mkubwa mbabake. Baba adui mkubwa, mama adui mkubwa ni mtoto wake na mtoto adui mkubwa mamake. Hakikisha ukifika huko hayo ndio utakaoyapa kipaumbele, kwa sababu mujarrad wa kuingia tu hayo ndio utokea. Mujarrad wa binti kuikanyaga nyumba tu, baba huteta na mwanaye, mama huteta na mwanaye. Nini? Mke aliyekuja ndani ya ile nyumba. Isikilize hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu